Kasi yetu na ari yetu itaongezeka natarajia kwa kipindi hichi kwa mujibu wa sheria mpya hii ya Baraza la Biashara la Zanzibar. Baraza sasa limepata mfumo mpya na muundo mpya kwa mujibu wa sheria hii namba 10 ya mwaka 2017. Na kabla sijaendeleza na hoja za kikao cha leo, nitamke sasa kwamba kikao hichi nimekifungua rasmi.
Dr. Shein amesema hayo Ikulu mjini Zanzibar katika kikao maalum cha mkutano wa pili wa Baraza la Taifa la Biashara la Zanzibar ZNBC, ambao pia umejadili maandalizi ya Jukwaa la Tisa la Biashara la Zanzibar litakalofanyika Novemba 24, 2018. Rais Dr. Shein amesisitiza haja ya kuandaliwa taratibu maalum za kuwasaidia vijana ili waweze kushiriki vyema katika uzalishaji wa bidhaa mbalimbali zikiwemo za kilimo, uvuvi, utalii na nyinginezo, ambapo kwa upande wa serikali ameeleza hatua zinazochukuliwa ili kufanikisha hatua hiyo.
Kikao cha leo ni muhimu sana. Tunazungumza nafasi ya ajira vijana, kuinua hali zao na uchumi wa Zanzibar. Sote tuna wajibu, sote tuna wajibu. Na mimi nadhani mazungumzo haya tumeanza vizuri kwa ajenda hii, lakini ninachosema yanawezekana, haya si magumu. Kauli thabit, commitment and national will. Lazima tuna jukumu la pamoja katika hili.
Rais Dr. Shein amesisitiza haja ya kuwaandaa vijana wa Zanzibar ili waweze kujijengea mazingira mazuri ya ajira kwa mashirikiano ya pamoja kati ya sekta binafsi na sekta ya umma. Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Balozi Seif Ali Iddi ameeleza kuwa ipo haja kwa wamiliki wa hoteli kuwalipa kwa wakati muwafaka vijana wanaojiajiri hasa katika bidhaa za kilimo wanaowauzia wamiliki hao kwa ajili ya matumizi katika hoteli zao.
Kwa sababu hawa vijana wanaposupply bidhaa mbalimbali mahotelini, samaki hizo, tungule, nyanya na kadhalika, lakini wanatoa bidhaa zile on credit, wanaambia wewe lete tu, lete tu, lete tu, lete tu. Na huyu kwa sababu ana tamaa ya kulipwa kesho kesho kutwa anapeleka. Lakini na huyu kijana anazipataje? Wengine wanatoa kwenye labda greenhouse zao, lakini na wengine nao wanachukua huko kwenye sehemu nyingine on credit kupeleka kwenye mahoteli haya, lakini kwenye mahoteli hawapati malipo yale haraka haraka.
Akitoa maelezo juu ya sheria nambari 10 ya mwaka 2017, Mohamed Hamis, mwanasheria kutoka Wizara ya Biashara na Viwanda, amesema kuwa kuwepo kwa sheria hiyo kuna umuhimu mkubwa katika kuimarisha sekta ya biashara na uchumi Zanzibar.
Ambayo sheria hii inaipa uwezo Baraza la Biashara la Taifa kuanzisha kamati ambazo kamati hizo lengo lake ni kushughulikia kazi za baraza au jambo lolote litakalopewa na baraza au taasisi ya biashara.
Mkutano huo ulitolewa mukhtasari wa makala zitakazowasilishwa katika jukwaa hilo, ikiwemo vijana na fursa za kiuchumi, fursa za ajira katika sekta ya kilimo, fursa za ajira katika uvuvi, fursa za ajira katika sekta ya utalii na kiutamaduni, fursa za ajira katika sekta ya utalii na fursa za ajira katika sekta ya viwanda. Wajumbe wa mkutano huo wakichangia juu ya makala hizo wameelezea fursa nyingi za vijana katika sekta za maendeleo na umuhimu wa kuwasaidia, kwani wengi hujishughulisha na shughuli za uzalishaji kwa kuigana, hasa katika sekta ya kilimo. Wajumbe hao wameeleza kuwa kwa wale watu wenye uwezo wa kuwekeza ni vyema wakasaidia vijana kwa kuwapa taaluma juu ya soko la bidhaa zao, huku wakieleza umuhimu wa vijana wajasiriamali kushiriki maonyesho ya ndani na nje ya nchi. Mkutano huo ambao pia uliwashirikisha wajumbe waalikwa wakiwemo mawaziri na makatibu wakuu na viongozi wengine wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar ni maandalizi ya mkutano wa Jukwaa la Tisa la Biashara la Zanzibar linalotarajiwa kufanyika Novemba 24, 2018 katika ukumbi wa Idris Abdul Wakil Kikwajuni mjini Zanzibar. Kutoka Ikulu mjini Zanzibar, mimi ni Omar A.mcheju.